Nandy, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi Bobu ambao unaniona sasa hivi sio Bobu wa kipindi kile. Bobu ambao umesimama naye hapa ni Bobu mpya. Kwa hiyo usifikirie kwamba mimi nina tabia zangu zile za kuchezea sijui wanawake wa watu, sijui wasichana, hizo tabia mimi sina. Mimi nakupenda kwa dhati kabisa. Ndio kama nilivyokuambia, kama ikiwezekana kaombe talaka kwa mumeo, mimi nikuoe moja kwa moja ili uamini kwamba nakupenda kwa dhati. Basi kama hutaki mimi nikuoe, tunaweza tukawa kama mchepuko wako. Kwa hiyo wewe tembea basi ujue kwamba Bobu ananipenda, anahitaji kunioa.
Sasa ndio ushachelewa Bobu, nimeolewa. Kikubwa mimi naheshimu ndoa yangu. Yaani hayo mambo sinaga ya kuchepuka chepuka. Nampenda sana mume wangu na namuheshimu sana. Kwa hiyo naomba ulielewe hili. Alafu ukiendelea nitakuja huko kwenu nije kukudhalilisha mbele ya wazazi wako. Nimekuambia sitaki.
Nandy, wewe utaingia tu kwenye 18 zangu. Bobu hajawahi kumwacha mke wa mtu salama. Nikifanya jambo langu lazima litimie. Uno hili halijawahi kumwacha mke wa mtu salama. Utaingia tu kwenye 18 zangu. Mimi ndio Bobu.
Nilikuwa nakusubiri shetani mkubwa. Unatoka wapi? Unatoka wapi?
Mama, nilienda kumsalimia mume wangu.
Eh? Hivi wewe unajifanya malaya sana. Katika malaya mimi nilikuwa malaya. Dar es Salaam yote unaisikia hiyo, mimi ndio mwanzilishi wa umalaya.
Pumbavu sana wewe.
Siku zote mboga mzuri uliwa na watu wazuri.
Oh. Karibu.
Asante.
Karibu kabisa.
Na ndio maana kila siku uishiwe kunenepa. Kwa sababu napenda sana vitu vitamu.
Uishiwi vituko wewe. Maana unanipa pressure, unanitamanisha. Niambie.
Mimi nipo ila nikupe hongera. Kwa sababu unaijua thamani ya mwili wako.
Yaani kama unavyonijua. Yaani mboga za majani muhimu. Nataka nipike nini? Mboga za majani pale.
Ndio maana uishi kuna wewe. Ndio maana
Hebu niambie huo ubuyu bana. Mama nitia pressure.
najua unatamani sana kusikia, lakini unajua kwa nini nimekupa pole.
Yaani hujui tu kiasi gani mimi nampenda yule kijana. Yaani mwili wake, sura yake, macho yake. Yaani nahisi kuchanganyikiwa, nachanganyikiwa.
Sasa eti kwa mume wangu. Kwa mume gani wewe?
Mama, ni maneno gani hayo unaniambia mimi mtoto wako? Alafu tambua kuwa mimi ni mke halali wa Enike mama.
Wewe kelele huko. Sasa nakwambia hivi. Wewe kama ulikaa kwenye tumbo hili miezi 9, kachukue ndoo pale, nenda kisimani, jaza mtungi ule pale.
Mama, nisikilize mama. Nina haki ya kwenda kumjulia hali mume wangu bila kujali kama mnanionaje mimi hapa. Sawa mama? Bado sijapokea taraka kutoka kwa Enike.
Wewe malaya tu. Nilichokuambia kachukue ile ndoo, jaza ule mtungi ule pale, ninachotaka mimi.
Hapa nilipo kichwa kinaniuma. Tena nina mawazo kibao mama. Mtoni siendi, hata wapi siendi. Yaani kazi yoyote hapa nyumbani sitaki, nishakwambia mama. Kwani tatizo nini?
Wewe kachukue ndoo.
Siendi mama kuchota maji.
Kachukue ndoo.
Hebu niambie bwana.
Acha kuwa na haraka basi. Na ndio maana umekuwa na haraka sana.
Natamani nijue. Hebu niambie, natamani mwenzio, ujue naumia.
Sasa
Ndio.
sijui niseme ni bahati nzuri au niseme ni bahati mbaya. Mimi nilienda pale.
Ndio.
Na nilivyoenda sikufanikiwa kumkuta. Kwa sababu alienda kazini na yeye siku zote kazini huwaga anarudi usiku. Ila leo naenda kwake.
Liwake jua, inyeshe mvua. Iwe mchana, iwe usiku. Lazima kieleweke.
Miwe nakukubali. Mwenzie naumia ujue, wewe hujui tu.
Basi sawa, usijali kuhusu hilo. Hilo andika limeisha kabisa.
Ndio.
Ila lakini mimi ninapoenda kwake, maana siku nyingine huaga nalala kule kule.
Ndio.
Kwa hiyo na leo hii nitalala huko huko hata akirudi usiku wa manane.
Mpaka kieleweke.
Yeah.
Uendi?
Siendi.
Uendi? Unafanya kusikia sikia tu mama Recho mama. We, utaenda? Utaenda?
Mama, basi mama nitaenda.
Pita, fanya haraka. Pita, fanya haraka. Fanya haraka, pita hapa. Bwana we haraka, chukue ndoo hiyo huko. Wewe usinisumbue. Baba yako anisumbue. Wewe unisumbue. Pita, fanya haraka kachukue maji wewe. Kubabako wewe. Bwana we haraka.
Mama, lakini una roho mbaya wewe.
Yaani watoto wengine hao sijui wakoje sijui. Mtoto wenyewe mmoja lakini bado ananisumbua sumbua. Bora hata wangekuwa wawili nikajiliwaza na mtoto mwingine.
Usijali kwa hilo. Hii mboga mimi nakuwekea. Ili mradi tu we nifanyie mambo yangu vizuri. Mimi nakukubali. Basi nifanyie hivyo mwenzie, naumia, nateseka. Eh?
Wewe usijali kuhusu hilo, nishakwambia kwamba nakufanyia. Lakini hii mboga hii imenikosha sana kwa sababu na muda mrefu sana sijaila.
Kumbe ondoa shaka kwa hilo tu. Ondoa shaka.
Utaniwekea?
Nakuwekea. Nakosaje kukuwekea jamani? La hazizi. Nakosaje kukuwekea?
Sasa sema hivyo hivyo, nakosaje kukuwekea afu nije hapa nisikute na simwambii.
Hamna bwana, nakuwekea.
Yaani haki ya Mungu usiponiambia, usiponiwekea hii mboga. Mimi simwambii.
Nakuwekea, nakosaje kukuwekea jamani, eh? We fanya hivyo, hii mboga hata usio na shaka. Mimi nakuwekea.
Afu ukiniwekea, namchukulia kidogo namwambia aonje afu niambie.
Unavyonijua mtoto wa kike ni kikalia kigoda. Hey, we acha.
Ah, basi sawa, mimi ngoja niwahi hivi kwanza ili baadaye niende mapema.
Basi sawa, haina shida. Nakutegemea ujue.
Usijali.
Usiniangushe.
Usiwaze mama.
Haya, karibu tena eh?
Haya, bye.
Haya. Nisalimie.
Haya, atasikia.
Haya.
Malaya mkubwa wewe. Kwa taarifa yako, nimesikia kila kitu mama yako alivyokuwa anakukashifu humu ndani. Hivi wewe hauoni aibu? Yaani hata chembe aibu haikukuta hata kidogo? Hauoni aibu? Na rafiki yangu amenisimulia kila kitu. Kwanza unanitaka rafiki yake baba rafiki yangu wa nini? Umekosa na wanaume hapa mtaani? Wanaume wapo wengi na wengine wako mkomaindo wanaongezeka, utaliwa maboila tu kama maboila wapo wengi.
Wewe mtoto umetumwa?
Sijatumwa.
Bali
Nimekuja hapa kukuambia umalaya uache na kutembea na wanaume wa watu uache.
na kilichokufanya usimame hapa kitu gani?
Sikiza mama yako anavyokukashifu humo ndani. Umalaya uache mama, tafuta bwana wa kwako. Na kwa taarifa yako, nakwenda kumchukua rafiki yangu, tunakuja huko naenda kumchukua rafiki yangu na kuambia hivyo.
Albert.
Naam baba.
Hivi kwa nini unapenda kutuzalilisha hapa nyumbani?
Kwani kumetokea nini?
Eh?
Baba.
Hujui chochote mpaka unafikia hatua ya kutuzalilisha. Si ndio?
Baba. Hebu nielekeze vizuri, unakuwa mkali afu mimi bado sijaelewa chochote.
Mkeo akuja kutueleza sisi masuala ya unyumba wa kwenu nyinyi. Wewe una matatizo gani? Toka umerudi ueleweki. Una nini?
Baba, mngetuita wote basi mngetueleza.
Wewe nimeshaongea na mimi. Yaani toka umerudi ina maana bado Yaani tabia zako sijazielewa tu na mambo yako mienendo yako mimi sielewi tu. Kwa nini lakini Abiti? Eh? Yule ajawa mtoto mdogo amekuja akatueleza mambo chungu mzima juu ya ndoa yenu. Ni wewe tunakushangaa kwa nini umerudi huko hivyo?
Mimi naamini baba bana alivyokuelekeza hivi. Mimi kanichoma tu kwa wazazi wangu.
Hakuchoma eh? Amekuchoma, si ndio? Eh? Wewe. Sasa nisikilize. Mimi huwezi kunitia hasara. Nimefanya mambo chungu mzima kwa ajili ya sherehe yenu nyinyi. Leo nitia hasara wewe. Naomba ujiangalie. Hizo tabia unazozifanya sitaki kuzisikia tena. Sitaki malalamiko kutoka kwa mkeo. Sijui unanielewa.
Twende huku kwanza, maana huku nachukua. Twende. Hivi wewe nani? Wewe unanitakia nini? Unatafuta yaani wewe unanitakia nini lakini? Mbona unataka kuniua mimi kunikondesha? Wewe ni mwanamke wa aina gani lakini? Yaani matatizo yangu mimi na wewe ya ndani ya chumbani unayopelekea wazazi wangu. Maana yake nini sasa?
Wewe ukitaka nikamwambie nani? Wewe ukitaka nikamwambie nani?
Wasenga wapo? Wasenga wapo?
Yaani nimetoka hapa nimenyamba lige zangu kijiji cha tatu kwenda kuambia washenga.
Yule kimama yule anajileta yaani mwenyewe bila
Mwache.
Vipi, mbona unanizibia njia? Umejifundisha data? He, wewe mama, pale nilikwambiaje? Si nilikwambia nenda kumfuata rafiki yangu tuje kukuchamba, ndo tumekuja. Yaani sisi bado hatupoi. Nenda kumuita rafiki yangu tuje kukuchamba, ndo tumekuja. Yaani hapa utajua ujue, yaani 32 namba chafu upo mama.
Mimi ndo 26 kipaji. Upo mama. Na leo utanoa.
Yaani ugomvi kwanza, kula baadaye.
Hivi wenyewe watoto mmetumwa au?
Hatujatumwa, tunajisikia wenyewe kuongea.
Baba hiyo silifanyi. Ndani mama yupo, baba yupo, nawaambia wao. Alafu wewe tegemea hiki kiumbe ndani humu kikomaje komaje bila kunipa mimi utamu.
Hivi wewe, mimi nilichokigundua kitu kimoja. Wewe unataka unikondeshe mimi. Na nilichokigundua wewe unataka unikondeshe mimi. Ndio wewe uchoki.
Kukondesha, mimi kudai haki yangu ndio sema kukondesha. Mbona mimi kimwanzo ukipo ulikuwa unadai asubuhi mchana jioni nilikuwa nakupa nikosema kama unataka unikondeshe. Wewe vipi?
Ah, nishagundua wewe unaona kunoga. Muda wote kunoga tu unaona kunoga ndio. Utaniumiza, utaninyonya damu mimi. Mwana mwenzio mimi.
Abit, usiache kisingizia sijui kukonda sijui kufanyaje. Mwanzo ulikuwa ukijui kile kitu. Mbona ulikuwa unanilazimisha asubuhi mchana jioni na nakupa vizuri tu. Sasa hivi umejirudisha huko, una wanawake zako huko mjini, unakumbuka hao, mimi unanitosa, alafu unajifanya mara nataka nikukondeshe.
Hivi wewe unajisikia unachokizungumza?
Sasa mama kishakwambia kinachomliza anampandisha mguu juu, anampandisha mguu ukutani. Sasa unaniuliza tena unataka nikujibu?
Wewe utajua kwa sababu wewe si rafiki yake. Mimi nimetoka kule nikajua wewe unajua tu habari za Recho na mume wake huyu. Na ni nani kwanza?
Mimi sijui kinachomliza. Wewe si umeambiwa mguu unapanda juu, mguu unapanda ukutani. Sasa usichoelewa ni nini?
Usinidanganye.
Ili wewe ufanye nini?
Najua mimi sasa.
Mama umenishinda tabia. Sasa basi, uko chumbani anakuwa Recho na mume wake. Haya, mimi nawezaje kujua? Na kama wewe mwenyewe ushaambiwa anamweka miguu juu mara ukutani, ndicho kinachomtoa machozi. Hivi unahisi kitu gani naweza nikakwambia? Mimi sijui chochote.
Usinidanganye. Wewe unajua.
Kivipi? Mimi Recho ndio rafiki yangu.
Kwa nini nyinyi hamui na heshima na wakubwa?
Ukijiheshimu wewe na sisi tutakuheshimu. Hujiheshimu na sisi tukuheshimu.
Kama watoto nyinyi. Hebu kweni na adabu na watu wazima. Mnanielewa sijui?
Wewe ndio mwenye matatizo.
Wewe mtoto wewe. Tambua kwa yule babako sio hawala yangu. Mimi ni mke halali wa ndoa.
Hey, we pole mama, umenoa.
Ndoa ya nyoko. Alafu mama.
Hivi mwangalia alivyokuwa.
Kwanza nikikuta mama na kuheshimu.
Kwanza nakwambiaje? Sitaki kuishi na babangu.
Kwanza kuna kujipendekeza.
Baba anatakiwa kufuata wewe, sio tunafuata mama. Yaani huo ndio umalaya. Wewe unafuataje baba? Huo umalaya wa kushibia. Si wa ukoo.
Aoni aibu huyu. Mtaani kila sehemu anasema yeye. Sitaki pale nikuone nyumbani unajileta leta na miguu yako nyoko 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 nyoko. Sitaki na
Rafiki yangu tu. Kuna wakati kuna mipaka, sio kila kitu anaweza kaniambia. Tena at least wewe ameshakwambia anaweka miguu, mimi hajawahi kuniambia, kwa hiyo sijui chochote.
Aniambie mimi sembuse wewe.
Kwa hiyo hasa unachotaka kukijua ni kitu gani kutoka kwa wewe mwanao Recho?
Ninataka kujua kinachomliza Recho kitu gani na mtu wenyewe ni nani?
Kila kitu kiasi. Kuna mambo mengine yana mipaka. Ni kweli rafiki yangu ananiambia, lakini kuna mengine hawezi kuniambia. Sijui zaidi ya hapo, sijui unachokitaka ni nini. Na sielewi unafikunyua mambo ya ndani ya mwanao ili wewe uweze kufanya nini ukishajua.
Nataka kujua hicho.
Ukishajua.
Najua mimi nitakachokifanya.
Mama kweli mabibi wa mjini. Sasa haya nikwambie, kafanyiwa hivi kafanyiwa hivi na ndio maana anashindwa kula analia. Ili wewe ufanyeje? Na wewe ukafanyiwa?
Mimi nilikuwa natafuta pesa, sio wanaume. Alafu wewe kuwa na adabu kwanza.
Wewe ndo unatakiwa na adabu.
Sina adabu mimi.
Kweli. Hauna kabisa.
Hivi kwani wewe hujajua bado? Mimi unaniangaliaje? Unaniangaliaje? Mimi nimekuambia katika Dar es Salaam ikauzu nilikuwa mimi na ndio mimi mwanzilishi. Nini?
Kwa hiyo kama unajua hiyo Dar es Salaam, sijui Mabibo, sijui Gongo la Mboto, wewe ndo mwanzilishi wa ukauzu. Sasa usichokijua kinachomliza Angel ni nini?
Sasa kwani nashangaa kwa sababu anacholia hicho sikijui, ndio maana nikaja kwako wewe sasa.
Bibi. Kitaacho kufanya kivunja nani nyonga ni kitu gani?
Wewe kuwa na adabu, kunivunja nyonga mimi?
Sasa ukishajua
Najua mimi. Kwani wewe unaniangaliaje?
unataka kumpindua huyo Recho? Ujione ulivyozeeka.
Nimezeeka na nikokea moto.
Wewe mama umenishinda tabia. Yaani umetoka kote huko ndio ulichojia hiki. Umeamua tu kwamba leo hii ni karibu siku ya Angel, si ndio? Mwanao ya ndani uyafikunue.
Wewe Angel wewe. Wewe Angel. Mimi nilikuja hapa nidhani utanipa majibu ya kueleweka, kumbe ni mpuuzi tu.
Majibu niliyokupa ndo hayo. Wewe bibi vipi, eh?
Utajua wewe mwenyewe.
Baba yangu nataka akonde ghafla au anenepe kama ulivyo nenepe kama pipa. Afu wewe mwana mama wewe jishikilie wewe.
Mimi namuona muona sana huyu.
Kazi huyu anaifanya kila siku, kazi kujileta nyumbani nyoko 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 nyoko. Mimi nakuona ona tu.
Kama una hela ya chumvi, bora kukaa kijiweni.
Yaani ehe, wewe pole.